Wa ZBC popote pale ulipo, na tumai kumekucha vyema huko mitaani na harakati za ujenzi wa taifa zinaendelea. Karibu katika kipindi cha habari za Mawio. Leo ni Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2022, sawa na mwezi 13 mfungo wa pili, na haya ndio Mawio ya leo.
Yeye alikuwa hana habari, akapita mtu tu akasema akakuta moto unawaka chumbani.
Aje arekebishe kile choo au hawezi, arudishe kodi za wapangaji, afunge nyumba yake.
Na watu wasiojulikana wamemcharanga mapanga ya kichwa mama mmoja huko Chukwani. Na hatimaye msikilizaji, sasa upo tayari kujuze yale makubwa yaliyojiri katika Mawio ya leo. Mama Maria mpikaji pombe maarufu huko Bungi kwa Bihole amezua kasheshe. Pombe inauzwa mtaani kama maji. Mwanaisha Bakari anasimulia.
Wananchi wa eneo la Msumbiji, shehia ya Bungi, wamechoshwa na vitimbi na vitendo visivyo vya kiungwana wanavyofanyiwa na mwanamama Maria maarufu Bihole. Baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa vitendo vya mama huyo vinawaweka katika wakati mgumu.
Kero yetu huyu mtu kwa matusi yake katutosha, hatumtaki. Anatukana over limit, na huu ulevi umezidi kwa wao hapa. Hapa imekuwa ndo makao makuu ya ulevi sasa hivi. Kwa hivyo huyu mtu katuchosha, hatumtaki.
Naomba serikali itusaidie. Kero kwa kila mwananchi wa kijiji hichi cha Msumbiji, kutukanwa, matusi, kashfa, ulevi unauzwa kila kona sasa hivi Msumbiji. Tumechoka mpaka saa 7 saa 8 watu hawalali kwa ajili ya mtu mmoja leo anauza pombe anatukana. Sasa hivi watoto hatuna amani nao, muda wowote linaweza likatokezea tatizo.
Anakusubiri uko shughulini kwenye watu, anakutukana matusi yaliyokuwa hayana mpangilio. Tusi watoto mtaani wote, kila mtoto sasa hivi anajua matusi, anatukana vibaya sana. Tunavyosema sie ahamishwe, hatumtaki.
Mawio ikamtafuta mlalamikiwa Bihole na haya ndiyo majibu yake.
Si kweli hiyo, nakataa kwa sababu sijamfuata mtu nyumbani kwake nikaenda nikamtukana. Lakini kwa kusema kwamba nimemtukana mtu si kweli.
Sheha wa shehia ya Bungi amekiri kuwepo kwa malalamiko hayo kama hapa anavyoeleza.
Kumbe hiki kitendo huko nyuma kiliwahi kutendeka, lakini walikaa wenyewe tukafahamiana. Sasa hatua niliyochukua mimi baada ya kuona ni mara ya kwanza wameleta kwangu, nimewaita tukakaa pamoja na tukamuonya huyu bibi na kuahidi kwamba hatorejea tena, ila atakaporejea tena hatua za kisheria zichukue mkondo wake dhidi yake.
Nikiripoti kutoka Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Nyumba moja imewaka moto na kuteketeza kila kitu kilichomo ndani. Wapi? Mcha Othman anaripoti.
Familia ya Sultani Ali imekumbwa na fadhaa baada ya nyumba yao kuungua moto na kuteketeza kila kitu. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Mgambo, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo chanzo cha moto huo inasadikiwa kuwa ni shoti ya umeme kama anavyoeleza mmiliki wa nyumba hiyo.
Tukio limetokea saa 12 jioni. Mimi nilikuwa kazini, mke wangu karudi kikundini, akakaa dukani. Yeye alikuwa hana habari, akapita mtu tu akasema akakuta moto unawaka chumbani. Akaenda akamweleza alikuwa mbona kuna moto huko unawaka. Yeye hana habari, akaenda kule akakuta moto kubwa. Fungua mlango ndani ya mabingilika, ikabidi aite watu. Nimerudi hapa kama saa 12:30, nimekuta hali si nzuri kutokana na kilichokuwa ndani ya kukutoka. Kilichoathirika zaidi godoro, vitanda, sofa, pesa nyingine zimeungua taslimu 500,000 kama na 10 zilikuwa ndani. Bwana, chanzo mpaka sasa hakijatambulikana kwa sababu kaja fundi umeme kasema hakuna shoti ya umeme. Kwa upande wangu imeniathiri kwa sababu kutokana na nguo, pesa zangu sina sasa hivi, yaani imekuwa tafu yani. Serikali kama kuna uwezo basi nisaidie.
Hamisi Makame Mkombe ni mjumbe wa sheha wa Sheha Mgambo, amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Badala ya kupata tukio hili la moto, kwa sababu tuko maskani, ni karibu na moto ulipotokezea. Kwa hiyo wananchi kupiga kelele, jamani, kuna moto kwa sultani. Tulivuka njia kwa kwenda kutoa msaada. Kuna familia tunawapa pole tu, kwa sababu msiba ule au mtihani ule si wa mtu mmoja, umoto ndo moto. Leo kwa kesho kwa tumewafariji kwa kuwapa pole, kwa sababu imeshatokezea, na pia tumetoa wazo pia kwa mwenye nyumba na wengine, jamani, mnapokuwa mambo ya moto mwe na uangalizi kidogo, si umesikia mtu kuna neno kwanza, fika kwanza, usione kuna nini huko. Hilo ndo kwetu tumeshalitoa.
Kiripoti kutoka Mgambo, wilaya Kaskazini B, mimi ni Mcha Othman wa habari za Mawio.
Kijana aliyejifanya mwema hatimaye umemponza.
Amekula kichapo cha paka mwizi. Ridhwana Hamisi anasimulia varangati hilo.
Malili Makame Malili, mkazi wa Nyerere, wema umemponza na kujikuta akipokea kipigo kutoka kwa kijana mmoja alofahamika kwa jina la Ali Osmani Kombo maarufu Masela. Ni nini sababu ya Malili kufikwa na zahma hiyo? Mwenyewe anaeleza.
Nilisikia kelele za dada anapigwa, toka nkenda kuangalia ni nani anaopigwa. Alikuja akanishambulia na kunipiga sehemu za mbavuni na kunirupangatia, akanitafuna jichoni. Kisa na sababu kuangalia ugomvi wa huyu binti kumkuta anashambuliwa na jeraha niliyopata mimi mbavuni.
Mwanamke aliyopata kipigo naye anasimulia mazila aliyopata kutoka kwa Masela.
Nilikuwa nimekaa nyumbani majira ya saa 2:30 usiku, ndipo akatokea huyo kijana akaniambia kwamba nimpe namba za mdogo wake. Nikamwambia namba za mdogo wako sina. Akanipamia na kunipiga, na sababu alikuwa ananibana hata jinsi ya kutoa sauti nashindwa. Pata ile chance ya kutoa kelele, ndo alipotokezea huyo kijana, alipoanza kumvamia yeye. Hali yangu sasa hivi sio mzuri, pata maumivu makali katika sehemu za kichwa, katika sehemu za mbavu na katika paja.
Nao baadhi ya wakazi wa Nyerere wanaeleza namna kijana Masela alivyotishio kwao.
Kwa sababu mpaka hadi tunamuogopa haswa. Pita hivi njiani, kwa mfano tukimwona sisi tunakuwa na hofu naye, ila yeye ndo anajifanya mbabe kutokana na mwili wake na jinsi alivyo.
Kufuatia kadhia hiyo, Mawio imezungumza na sheha wa shehia Nyerere Ali Hamdu kujua kwa kiasi gani analifahamu tukio la jana la mwanadada kujeruhiwa.
Ndio vijana kama hawa kwenye shehia yangu na kama vijana watatu mpaka wanne mpaka watano, na huwa tunajitahidi, maana mwisho tuliwahi kuandikia barua hawa tukapeleka mpaka vyombo vinavyohusika, lakini bado tunaona hawa vijana bado wanadili na mtindo huo, na wakati wanaochukuliwa hawa wakishapelekwa vituoni hakuna linalopatikana.
Tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Ng'ambu. Nikiripoti kutoka Nyerere, wilaya ya Mjini, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Nyumba moja ya wapangaji huko Kijichi imezua taharuki mtaani. Karo zinafoka kinyesi muda wote mtaani, hapaliki hapakaliki. Du, makubwa. Mgeni Akida anatupasha.
Afya za wakazi wa mtaa Mshike Mshike eneo la Bububu Kijichi zinadaiwa kuwekwa rehani na mmiliki wa nyumba ambaye ameipangisha aliyefahamika kwa jina la Thurea Ali anayeishi Fuoni kutokana na uchafu uliokithiri na kusababisha karaha mtaani. Wakazi wa hapo wamesema si hayo tu, lakini pia maisha yao yapo hatarini kwani ukuta wa nje umeachia na muda wowote unaweza kuanguka.
Choo kibovu na ukuta. Tumwita mwenye nyumba tukamwambia, hakuja. Majibu yake anatuambia kwamba turekebishe sisi wenyewe. Inaweza kaleta athari ya mlipuko wa magonjwa, kuharisha, kutapika. Maana pale eneo la kucheza watoto, ukuta pia ni hatari kwa watoto, maana hata sisi tunaenda kuweka pale taka, unaweza ukatuangukia. Wito wetu sisi aje rekebishe kile choo, au hawezi arudishe kodi za wapangaji, afunge nyumba yake.
Choo kile kimejaa, kwa huwa kinavujisha maji, choo kipo wazi.
Wajumbe wa sheha shehia ya Kijichi wakishirikiana na sheha ndio walioibua kadhia hiyo. Wameeleza hali walivyoikuta na jitihada walizochukua ya kumtafuta mmiliki.
Kupitia shehia tumempigia simu, kakata simu yake. Alitakiwa apokee simu ili kumpa marekebisho. Kwa hiyo inaonekana huyu mtu ni jeuri na anadharau na hajali afya za watu. Taasisi husika tunaiomba ije iangalie hali halisi ilivyo. Watu wa manispaa watumie sheria zao ndogo ndogo ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuweza kuwachukulia hatua wale ambao wanakwenda kinyume na taratibu zile za kisheria. Kwa kweli hali tumekuta haiko vizuri. Chemba za choo zote zimejaa kinyesi, kinatiririka na kuzagaa, watoto wanachezea. Mhusika aje aweke sawa. Jengine kuna ukuta kajenga ushakuwa ni mbovu, unahatarisha maisha ya raia hao.
Mawio ilifanya juhudi ya kumtafuta Bi Thurea anayelalamikiwa. Jitihada zimegonga ukuta kutokana kwa kukata simu yake na hatimaye kuzima kabisa. Nikiripoti kutoka Mshike Mshike, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Vijana wanane wanaojishughulisha na wizi wametiwa mbaroni na polisi jamii.
Juma Ture anatujuza.
Polisi shehia wa shehia Meli Nne, Uzi na Tomondo wakishirikiana na vijana ulinzi shirikishi wameendesha mchaka mchaka vijana wanaojihusisha na uhalifu katika maeneo hayo na kufanikiwa kuwatia mbaroni vijana wanane kwa tuhuma za matukio mbalimbali. Mawio imezungumza na polisi shehia na kijana wa ulinzi shirikishi wameeleza.
Kuna vijana 8 ambao wanapora watu na kuibia watu, wanajihusisha na uvutaji wa mabangi mabaya na.
Kuanzia saa 6 usiku tulikuwa na operation na jeshi la polisi ambao ni askari wetu shehia wa Meli Nne na Uzi na Tomondo. Operation hiyo tumefanikiwa kuwakamata vijana mbalimbali ambao kwa wanajihusisha na masuala ya upigaji wa mapanga, uporaji na mambo mengine, na tuliweza kufanikiwa kuingia baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ninatoa wito kwa jamii, tuwaambie vijana wao waweze kubadilika. Kwa sasa hatutawafumbia macho.
Aidha, wamewataja waliokamatwa kuwa ni Nasoro Amur Isa umaarufu Cholobangi mwenye umri wa miaka 21, Ameri Hamisi Ramadhani umaarufu Lucky Dube mwenye umri wa miaka 21, Abubakar Muharam Maulidi umaarufu Bottom mwenye umri wa miaka 22, Fahami Abdalla Haji umaarufu Mbadi mwenye umri wa miaka 18 na Khalidi Mbaraka Makunga umaarufu D mwenye umri wa miaka 22, wote wakazi wa Meli Nne. Wengine ni Rajabu Jafar Abdul Wakili umaarufu Roja mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Kijitopele, aliyekamatwa na silaha ya jadi ambaye anahusika na Mwanakwerekwe RB 1987 ya mwaka huu. Kasim Juma Mwalimu umaarufu Soweto mwenye umri wa miaka 25 na Haji Alchum umaarufu Joji mwenye umri wa miaka 24, wote wakazi wa Meli Nne. Wakati Mawio inatuma taarifa hii, watuhumiwa wote wako chini ya ulinzi wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi. Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya Magharibi, ni mimi Juma Ture.
Mama mmoja mkazi huko Chukwani amecharangwa mapanga ya kichwa baada ya wezi kuvamia nyumbani kwake. Salma Hamisi anatupasha.
Mama mmoja mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Chukwani amelazwa katika hospitali ya Global kwa matibabu baada ya kujeruhiwa kwa panga kichwani na watu asiowafahamu waliovamia nyumbani kwake kwa lengo la kutenda kosa la wizi. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 9 usiku huko Chukwani. Mawio imezungumza na mama huyo akiwa amelazwa hospitalini hapo, anaeleza jinsi tukio zima lilivyokuwa.
Sikia kama mlango inagongwa chini. Baada ya muda naona tena nikasikia kelele, nikaamka nikaenda kuangalia chumbani kwake, nikaona amelala. Kaanza kushuka ngazi, kumbe wanaume watatu walikuwa wanaficha chini ya ngazi. Basi nikaanza kushuka ngazi, wale watatu wakaamua wapande ngazi kuja kunishambulia mimi. Wamekuja juu ya ngazi, wameanza kuniambia give me money, give me money. Nikamwambia sina, hebu niache. Nikaanza kupiga kelele pale pale, wakanipiga kwa panga kwenye kichwa langu, alafu wakashuka chini wakaenda zao wote. Wamechukua pesa, wamechukua na laptop ya ndugu yangu, ndio naweza kuwajua ndio.
Mmoja kati ya watu wa karibu na mama huyo naye anasema alivyolifahamu tukio hilo.
Dada ya Kihindi kalazwa hospitali kapigwa na, lakini anasema alompiga alikuwa Zanzibari.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limesharipotiwa katika kituo cha polisi Mazizini. Kutoka Chukwani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Msikilizaji, na nihitimishe kipindi hiki kwa taarifa ya Sina Hassan.
Polisi jamii wilaya ya Magharibi A wamedai kufanya kazi katika mazingira magumu pamoja na kazi kubwa wanaoifanya, lakini wamekuwa wakijihisi kurudishwa nyuma kwa kutopewa ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye vyombo vinavyohusika. Wakieleza changamoto wanazokabiliana nazo, baadhi ya askari jamii wilayani humo wamesema.
Tunaloomba viongozi waliokuwepo juu watutupie jicho kwa macho mawili kwamba bana, huku kuna watu ambao ndio wanawatendea kazi na ndio maana tunasafishia kuna kwa kuko kuzuri kwetu sisi. Leo tukisema tuachiane wote, watu wale unga wafanye nini, yuko atakayeweza kujenga taifa nchi? Unaposema mbele ya mhalifu, mwachie huyo, mwachie huyo, mimi najisikia vipi? Na mimi nimemkamata, nimetoka naye mbali. Inawezekana mimi nimemkamata mtu toka masaa 2 usiku, sina pa kumpeleka, toka saa 7 za usiku mpaka saa 10, wewe unakuja saa 11, alafu pale pale unanikatia tu, mwachie huyo. Kwa hiyo naomba na wao watoe ushirikiano uliokuwa mkubwa zaidi na kunilinda mimi ambaye nilikuwa askari jamii, nilikuwa sina mapokezi pahala. Hapa tunapopeleka kesi na sisi lazima marejesho yawepo, tarudi angalau tuingie tamaa ya utendaji wa kazi. Kweli ni polisi mimi huko nilikuwa sina kitambulisho chochote, lakini hata mrejesho turejeshwe, yule mtuhumiwa yuko hivi yuko hivi. Ukisha kumtoa nje yule nakuja kwetu sisi moja kwa moja, sisi hatuna kinga.
Kufuatia malalamiko hayo yaliyogusa jeshi la Polisi Mawio ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi kutaka kufahamu ni kipi kinachopelekea kuwepo kwa hali hiyo.
Sheria iko wazi kwamba kila raia anaruhusiwa kukamata kwa sababu zinazotokea mbele yake ili katika kituo cha polisi, lakini yeye ana haki ya kupata mrejesho wa kile alichokamata na kujua maendeleo ya kesi yake. Sina taarifa rasmi ya aina ya miko kwamba wanapiga kituo cha polisi wanakamatwa na raia, lakini wanafikishwa kituo cha polisi baadaye wanaachiwa. Kwa hiyo niombe tu kama mtu ana cha cha kupigia au aje ofisini kwangu tuweze kumpatia kwa karibu.
Nikiripoti ni mimi Sina Hasani wa habari za Mawio.